Kazi iko baadaye, majibu itajisemea yenyewe, ama namna gani? That is the way to go. Kwa hivyo ninawashukuru ndugu zangu na dada wale mmekuja kujiunga na sisi katika Jubilee. Please welcome, welcome home. Jubilee is an open party. Na wale ambao mmekuja nao wawaeleze wazee kama huyu Kimemia Njuguna, rafiki yangu hapa, Bwana Mugo watawaeleza, Bwana Kamango watawaeleza sisi our core values vile tuko kwa Jubilee. My brother Steve Mbugua, kwamba sisi we are a party that believes first of all in Kenya's nationalism. Sisi sio chama ya kijiji moja ama kijiji lingine. Tukiingia kuongea mambo ya Jubilee tunaongea mambo ya taifa, hatuongei mambo ya region moja. Na ndio sababu sisi tukiingia kwa mikutano hatuanzi kuingia na kuanza kuzungumza lugha ya sehemu moja ama sehemu nyingine. Utapata kila Mkenya katika chama hiki chetu cha Jubilee. This is a truly national party and a party that stands for what Kenya ought to be and is for a long time to come. Na vile mulisikia kiongozi wetu wa chama, rais wetu mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sasa tumeanza kuangazia zaidi participation ya vijana wetu. Tunataka vijana waingie, and I'm very happy to see so many young aspirants. Waambie kila ward tunataka kupopulate Nairobi City County Assembly na vijana so that we take decisions for ourselves. Mtu asikuambie eti unajua ile kasumba ya zamani tulikuwa tunasema eti the youth and our young people are leaders of tomorrow. That is not true. You are leaders of today. Don't listen to that maneno bure. Nyinyi ndio viongozi wa saa hii. Because nauliza, tunaambia hawa vijana eti wao ndio viongozi wa kesho. How old was Matiba when they started work? Kibaki akitoka Makerere kuja hapa kufanya kazi alikuwa miaka ngapi? Take your place saa hii, usiongojee kuambiwa na mtu eti hakuna mambo ya kesho, ni leo. Wewe ni kiongozi wa saa hii, twende pamoja, tufanye kazi, tujenge taifa letu tukienda mbele. Na pia ningependa kusisitiza vile wenzangu wamesema, sisi tutafanya nomination ya kweli. Nimetembea, most times I move quietly because I want to listen first. And I've been in many meetings. I was in a meeting in Naivasha one day. I was telling my colleagues here at the NEC, nimekutana na viongozi ambao wamechaguliwa as independent, lakini sasa wamerudi Jubilee, wanataka kuingia Jubilee. Walinizungumzia kwa njia ambayo ilinifanya nisikie aibu sana, kwa sababu walisema sisi tulienda kwa nomination pale tukanyimwa tikiti, sasa tukaamua kusimama as independent candidates na tukashinda. Can you imagine that humiliation? We deny you a ticket and then you go there and run as an independent, unashinda. We miss a vote in the assembly, which would even have given us more opportunities to be in many committees in the assembly and so on. Lakini kwa sababu wanapenda Jubilee, wako na historia na Jubilee, wameamua kurudi kusema sawa, tunarudi, lakini tunawapea chance hii kuhakikisha kwamba mnafanya uchaguzi wa kweli na nomination ya kweli. Na mimi najiunga na kiongozi wetu wa uchaguzi katika chama, our director of elections, Senator Kembi Gitura, kwamba tutafanya free and fair nomination. Lakini tusikizane hivi, ndugu zangu na dada, ukiwa umeingia unataka kuchaguliwa kwa kiti na unajua Kenya ni demokrasia na unajua hii chama yetu tutazingatia mambo ya demokrasia, tu zako apate tikiti. Be honest and say this is majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tukipata uongozi, kazi ni utapata kazi ingine ya kufanya. Tusiwe eti unaenda pale unashindwa, alafu sasa wewe unaamua tena kuhama na kupeleka wanachama wengine wetu katika pande ingine. Sisi tunataka tukae pamoja kama familia, tutembee pamoja.
Mimi nataka kuwapea assignment mbili ama tatu kabla tujakutana tena. Wale ambao mnasimama viti vya bunge, tulikubaliana na muambie wale ambao wanasimama viti vya bunge, tutakuwa na mkutano tarehe 8. Tuliambiana hapa Nairobi, parliamentary and county aspirants wa Jubilee. Kama unatafuta kiti ya women rep, senate, governor, na kama unatafuta kiti ya parliament, tumekubaliana tutakutana tarehe 8. Tuko na seminar ya our leaders wale wa parliamentary pamoja na county. Kuna mambo tunahitaji kuzungumza siku hiyo. We will give you some tips. Tumeanza sasa kutengeneza mipango yetu ya nomination, tutawaeleza vile tunataka kwenda mbele. Alafu kisha baadaye tukimaliza hayo, tutakuwa na mkutano pia kama huo huo wa wale ambao wanataka kugombea viti vya MCAs, kuzungumza nanyi na kuwaeleza vile tunataka kwenda mbele. So assignment yangu ya kwanza hasa kwa wale ambao wanawania kiti ya ward, please familiarize yourself with every polling station in your ward. By the time we meet, uko na record ya polling station zako zote and umeenda ukapata accurate current data kutoka IEBC of how many registered voters are in your polling station. Kama unatoka kama huyu ndugu yangu Mugo anatoka hapa juu Ngando, how many polling stations do we have in Ngando? Nachukua the current printing ya IEBC. How many voters are registered in Ngando? How many? Kazi ingine tutakueleza vile tutafanya, so that every one of you, you have the details of your wards and your polling stations. Wale ambao mnasimama bunge, you must know the number of polling stations in your constituency and also know the number of wards in your constituency. Na pia tukikutana on 8th, give us information on who are the Jubilee candidates in the wards of your constituency. Because wewe mwenyewe as a parliamentary candidate, caucus in the constituency. Your caucus which brings together the civic candidates wale wa ward as constituents. Because the way the structure of our party, the way it is, as we prepare for the national, we will give you resources ya kuwasaidia kupanga, kuweka hii mikakati for the general elections. I do not believe, unajua kuna kasumba hapa, na hiyo ni kasumba ya desperation. Watu ambao unaona wanaona si, unajua hawa watu sio wajinga. Tusifikiri eti wale wako kwa uongozi ni watu wajinga. Si wajinga. They know. Some of them are experienced politicians. They can see the mood in the country. Wanaweza kutudanganya hapa na sarakasi. Hata wao wenyewe wanaona kumedhoka. Hakuna. Mara kujisukuma hapo wanasema, "Oh, siku hatuwezi shindwa." Wanajua, wanajua. Sasa wanajaribu kufanya fanya hapa, "Oh, unajua sisi hatuwezi shindwa. Oh, hakuna rais anaweza kutolewa kwa term moja Afrika hapa." Chakwera amefurushwa the other day, yule wa Botswana amepotea, ule wa Ghana alirushwa nje, na huyu atahama. Hiyo itakuwa namna hiyo. Yaani kwa hiyo kujiambia, wanaambiana, "Oh, unajua hakuna hawezi shinda." Why? Unless we are not a democracy. Na we are a democracy kwa sababu tunapiga kura inaamua. Ama namna gani? Tuko hapa kwa nyumba tunataka kuingia hivi. Tunaweza hata kwenda na mguu mbio sana. Yeah. So Azizi kusema hiyo. Sasa wameanza ya maneno kusema, "Oh, unajua, hey, isipotosha tutachacha." Utachaza wapi? Ukifanya hiyo. Hakuna, msisikize, ambia watu wetu. Let me tell you, my brothers and sisters, tutakutana wakati hakuna hizi makamera hizi na hizi vitu. Tuongee, tujipange vile tunapanganga kazi. Si mnajua kupanga kazi? Vile tunapanganga kazi. In 2015, 2016 kila mtu alikuwa ananiambia, "Oh, unajua Huwezi simamisha wizi wa mtihani Kenya hii. Unajua hii ni kitu kila mtu, it's a 2.5 billion industry, the cartels are there. I said tukutane. Tuonane, tukutane. Tuone vile utaiba. Utaibia watu hiyo tuko wapi sio ukiiba. Tutakutana bila hii makamera, tupange kazi. Nyinyi endeni, kila mtu fanya assignment yako. If you are running in your ward, make sure unalala, unaamka asubuhi, unalala ukijua my polling stations are this number and you know them, na unajua ni watu wangapi wamesajiliwa kupiga kura. The next 3 4 5 steps hizo tutaongea bila hizi vile tutapanga hiyo maneno ya kuchunga kura zetu. Alafu pia kwa constituency, wale ambao mnatafuta kiti ya constituency, this is serious business, hatuchezi hapa. Hii ni kazi, tutaipanga mzuri, tupate kura, tuende mbele, kwa sababu tunatembea Kenya hii, kila mahali unaenda nduru ni hiyo hiyo, kila mtu anapiga. Dunia imeshindikana. Alafu sasa wanasema, "Oh, hatuwezi shindwa." I mean, we also not dumb. Hata sisi tunafanyanga collections ya information, tunajua, we can see where the country is going. There is no pathway. There is no pathway for these people to win an election. Ni hii maneno ndio wameanza hizo maneno kwa warfare, wanataka ili watu waanze kuwa intimidated, kuogopa or to lose your interest. Uone, hii mimi hata siwezi, nitashindwa. Don't be deceived by those things. Don't you ever take that nonsense. Sisi tuende kwa kura. Wananchi wa Kenya wanataka kubadilisha serikali hii, wametuambia hivyo, na sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Vile President Kibaki alikuwa anasema, kazi tunaijua, na hiyo pate kura, tuende kufanya hiyo kazi basi. Isie hii na gombea viti vya parliament, na mkishikana sasa na wale wako kwa kama Jubilee, tuta issue our document, our response and our communique on this. Nilikuwa nauliza watu wengine eti waanze kutoa ushuru, hiyo ni kitu itawezekana Kenya hii kweli? Unataka watu waishi eti sasa if you increase the percent, that is going to be passed to those people who have rented houses. Yeah, unalipa 10% instead of 7.5. Naturally, what do you do? Si hiyo unaongeza rent, na huyo mtu unaongezea rent ndio analipa SHA, analipa housing levy. Taxes on everything have gone up. How do you want people to live? Na gani? These are the issues we are talking about. Lakini sisi we have prepared a document outlined clearly on those issues, the proposals that are being made that are completely unpalatable. They cannot. Viongozi wetu wale wako bunge, because they are elected leaders who represent us as the people of Kenya. If you don't amend this thing, if this is not amended and negotiated by, reject the whole of it. Kwa sababu asikia mmoja alikuwa anauliza, ni waziri wa fedha alikuwa ananiuliza the other day tu, mbona nasema to reject finance bill na nilikuwa serikali tulipitisha 10 finance bills. We negotiated, my brother. We negotiated even with the opposition. In some cases, actually, we gave in. We lost some of the negotiations as government. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anasema sasa ndio hii tuko nayo, kabla haja tuingie kwa parliament, itana hata na watu wa opposition. Tuna negotiate, tuna discuss, hii itawezekana, hii itawezekana. The journey we traveled even with the housing levy, for example, let them go to the records and see. VAT tunapeleka pale finance bill, hata viongozi wa upinzani wale wako bunge wanasema, "No, it's not going to work." We negotiate even percentages and say, "Okay, kwa sababu tuko na ugumu and we need to raise this revenue, why don't we do this?" and so on. Democracy is government by deliberation. Ni serikali na kuongea na watu. That is what it is. Si tunaamuka asubuhi unasema mimi nataka iende namna hii. Why don't we have a dictatorship then? Tutafute mtu dikteta wa kuamka asubuhi na bunduki na AK47 atuambie vile tunaenda.
Kwa nini tusumbuke na kura? Tuchague serikali, democracy. Alafu sasa wewe mtu mmoja ama watu wawili mwe ndio mnatuendesha. It cannot work. Ama namna gani wenzangu? That is it. It cannot work. Lazima tuzungumze and let us listen to our people. Our people are paining. Tuko na shida. And when you look at this, you go to the origin of this nonsense. Unapata they have gotten out of the IMF program. Kwa nini? Wamekataa audit. Na nyinyi mnajua kwa nini wamekataa audit? Si mnajua? Kumeporwa, they now don't want to face an audit. So we are out of that arrangement. So raise X amount of money through taxation. We can't tax our way to prosperity. It's not possible. And get to a point where it's untenable, some of the proposals that are being made. So that is why we are a democracy. We have parliament. So parliament is the arena where negotiations will happen. Hata sisi kama chama tuko na wajumbe wa bunge. We are going to finalize our document and our proposal. Tutauliza watu wa negotiate hapo parliament, they discuss the matter. If they insist on moving forward, basi tukatae. Ama namna gani? That is it. Kwa sababu transferring even this fraudulent amendment of the law, moving freehold land to leasehold, eti ichukuliwe na serikali, hata shamba ulipewa na baba yako. You know, some things have been done in this country, unashangaa sana. You know, whether our leaders really think about us or they think about themselves and the gains they'll make. Lakini sisi kama Jubilee tunafuatilia demokrasia. We respect institutions of government and we will act responsibly. Tutatoa mapendekezo yetu, tutaenda mbele namna hiyo, tu negotiate na nyinyi viongozi wetu mjue what our position is as a party, na tuwaeleze viongozi hata wale wako bunge. If you can't negotiate this, then we reject the bill in toto. Na ni kwa sababu ya masilahi ya wananchi wetu wa Kenya. The taxation, you will look at the document we have, and please, many of you, I urge you, get a copy of the Finance Bill 2026. Read it. Usingojee mtu akusomee, soma wewe mwenyewe, na tuwaeleze wananchi na tuwaelimishe wananchi, sababu hii style hii ya kuendesha nchi, kama ni duka. When we were in government, we negotiated all the time. Nothing less. Finally, ndugu zangu na dada, the core principles ya Jubilee ni hiyo, ile core values yetu. We support clean government. We want to engage with our colleagues in the political arena responsibly. Tuko united opposition, tunaongea na wale wengine. United opposition ni boma. Kuna nyumba ya DCP, kuna nyumba ya Wiper, kuna nyumba ya DAP-K, kuna nyumba ya PLP na Martha Karua. Tunaendelea na kuna nyumba yetu ya Jubilee ambayo ni nyekundu. Sasa tuko hapo, tunaendelea, tutashauriana, majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakubaliana huku mbele, tutoe mtu moja kwa kiti cha urais. The only discussion I am aware of, niseme tu leo kwenu, ni hiyo maneno ya kutafuta mgombea urais moja. I am not aware of any such discussions anywhere. Tuende kutafuta mtu wa ward yako, Bwana Mugo, tuende kukaa kutafuta mtu mmoja kwa ward yako. That I'm not aware of. Bwana Kimemia na Njuguna, marafiki zangu, tuende kutafuta mtu mmoja yote kwa Makadara. Mimi sijajua hiyo. Mimi ile ninajua ni kwamba sisi Jubilee tukiwa na two or three people interested, we will do our own nomination. Tuchague candidate wetu. Tukimaliza hivyo, si tuende kwa wananchi watuamulie maneno. Ile ya juu ndio tunaongea. Nani atakuwa flag bearer wa kuongoza hii boma? Inaitwa United Opposition. Na tukienda kwa mazungumzo, tunaenda kuzungumza mambo ya boma. Tuende kuzungumza mambo ya nyumba yako. Si inakuanga namna hiyo? Najua hata kwa Kiafrika ukiwa na nyumba, iko nyumba ya Mumbi, iko ya Wanjiku, iko ya huyu. Kila mtu anapanga watoto wake vile anawapanga. Mzee akiita baraza ndio inakuwa baraza ya kuongea. Sasa huwezi kusema eti sasa tuweke hawa watoto wote pamoja tuende kupanga kati ya wale wa Mumbi na hawa wa Wanjiku. Wanakuwa nani anaenda shule, nani haendi shule? Hapana bwana. Mumbi apeleke watoto wake shule vile anatakiwa, Wanjiku apeleke wake vile anataka kuwapeleka, na Wanjiru na huko. Lakini Mzee akiita mkutano ya kuzungumza nani mkubwa wa boma na vile masuala ya boma itakuwa, basi mzee anakuanga mmo. Twende tutafute huyo mzee mmoja, tumwambie mzee kukiwa na ngurario next week, ng'ombe ile utatoa ni na mambo kama hayo. That is the way we are looking at this. Yeah. So hii mambo mnaniulizanga jiji zoning nini, I don't know anything about that. Na sijasikia, sitaki kusema uongo. Na decision ya sisi kwenda kwa United Opposition was a decision of NEC. I can't even reverse it myself as an individual leader or even as a presidential candidate. Nitaenda mpaka kwa meza vile NEC iliamua, na nitarudi kwa NEC ni report. Niseme NEC vile tulienda pale, hivi ndivyo wamezungumza, nyinyi mnakubali? Mimi nafikiri labda watakuwa wanachama wa Jubilee, wawaulize wanachama, nyinyi mnafikiri namna gani? Alafu wanachama endelea mbele. Lakini ninaamini kwamba maoni ile ya NEC na kiongozi wa chama chetu, tukienda pale kwa meza ni kwamba katika hiyo area tuwe pamoja, lakini hapa hizi area zingine zetu sisi kazi zetu. I am looking forward to working with Zaka alisema nyinyi ndio watu ambao mtanipeleka. Najua ni kama harusi, kuna mtu anajipeleka harusi peke yake? Hapana. Kwa msichana boma yetu kuja pita huko, iko party huko, uombe pale, uombe na sisi. Ukifanya maombi usifunge macho yote, uache jicho moja open ili uangalie huyu msichana vizuri na mambo kama hayo. Sasa nyinyi ndio mtanipeleka, niko tayari mnipeleke, na ninangojea nyinyi siku ile mnaniambia tuende na nyinyi, tuzunguke na nyinyi. Abdullahi Shukri, uko wapi? Huyu ni kiongozi wetu huyu kutoka Mandera. Najua watu wanatuambianga you can see yourself kuwa hapa we mwenyewe ni evidence ya ushenzi yule tunaambiwanga na watu huko. Eti sisi Jubilee na wewe ukitaka Mandera tutaingia kusalimia watu wa Nairobi.
2013 ilikuwa Jubilee, 2017 ilikuwa Jubilee. We have insecurity. So Matiang'i ya Mandera huko ni one term. Wacha nikwambie kweli. You are elect now. Karibu sana.
Asante sana.
Mimi sina maneno.
Kwa hii kofia
Mandera.
Mandera, waambie wewe ni Jubilee na utakuwa Jubilee. Sijui nani, si mmejionea nyinyi wenyewe. Chama cha kitaifa. Tuko hapa sisi wote na tutaendelea mbele namna hiyo. Kwa hivyo mheshimiwa kutafuta kiti ya Kasarani. Kwa kiti ya Kasarani ni kweli huyu ni wangu, nyinyi mtaenda pale muongee na wale watu wa Kasarani vizuri, hata sisi tutakuja tuabudu na nyinyi, tuombe Roho Mtakatifu atuonekanie, basi tupate tuende mbele. Mimi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kamangu tafadhali, we are going to do a fantastic job for the country, organizing our people peacefully, no matusi, no arguments, hakuna vita. Sisi unajua Jubilee ni chama ya amani, Najua ni ground based campaign, tunaenda nyumba kwa nyumba huku kijiji. Hata mimi, those of you who are running in the wards, tutatembea na nyinyi. Nitaanza kuingia, mnanipeleka, house to house, tunatafuta kura, tuongee na watu polepole, debe itaamua saa ile tumefika pale, alafu tuendelee namna hiyo. And then finally I need to assure you, my dear brothers and sisters, one of you asked me, will you support us when we have finished the nomination and so on? How can we not support you? Because you see, how are we going to win the elections if we don't work with you and support you? Hii si kitu ya view sasa. Hii ni serious business. Eh? Maana namna gani? Twende, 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 tukimaliza sasa nomination yote, tuwe nazo tuna candidate, huyu ni candidate wetu, na sisi tunaingilia na we become now partners wa kutafuta kura, sisi wote twende pamoja kijiji kukimbia. So I wish you all the best as you go forward. Na sasa muwe kama wale wafuasi wa Yesu. Yesu alisema, once you have become a disciple, unaanzia Jerusalem uende kwingine. Sasa hata kutoka hapa Nairobi, kwa sababu mimi najua kila kijiji chako, wale wengine mahali wako, ukimuona hapo, huyo mtu wa siasa, mimi sijui siasa sana, lakini so ninawaomba tafadhali, kwanza nyinyi ya urais mnizungumzie na wale wengine, muwe my disciples mkienda mahali, na ninawaahidi, sisemi hivi, jaliwa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe na watoto wako na wajukuu wako na vizazi vijavyo, utashukuru Mungu ulipata nafasi wakati huu kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Itakuwa serikali ya sio hii sarakasi ya kawaida hii, tunapoteza mali, aibu, nchi ya 63 years after independence. Tunafanya tu kazi kila siku ni pere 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 juu ya magari na kelele, na watu wetu wanakufa. Na mueneze amani na upendo kila mahali tunaenda. I've started seeing some things in social media, mnaona watu wanaandika. We will soon challenge the security system in the country. Hayo mambo yanazungumzwa huku, ingine unaona watu wanatisha wengine and so on. Don't be intimidated by that nonsense. Yeah, watu wanafanya hivyo because they are desperate. Ama namna gani? Yeah, if you are confident, kwa nini unatisha mtu? Sio tukutane hapo kesho tuongee, wananchi watatusikiza. Nianze kukutisha na anakupenda sasa, inatia nini mimi? Si wewe ndio utaenda nyumbani na yeye. So tukae namna hiyo. I wish you all the best na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wale tutakutana tarehe 8 tukutane, na wale ambao mnagombea viti vya MCA, we will fix a date for that same meeting that we will have with you, na haitachukua muda, it will not take a month, because we now want to get to a point where we know each other, we know your wards. It's going to be a campaign of know your partner. All of you who are running are our partners. You are my partners in this campaign. So it's going to be a know your partner campaign. Who is in Makadara? Who is running in Makadara? And you know what is the focus and so on. Who is in Kasarani? Who is in Mihango? Who is in wherever? Tujuane sisi wote kujenga chama chetu. Ndugu zangu na dada,